Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Hakika siku ya leo imeweza kuwa siku nzuri kwa mashabiki wa Simba Sports Club, ambapo siku ya leo Simba walikuwa katika dimba la Majaliwa mkoani Lindi kwa ajili ya kucheza mchezo wa Vodacom Premier League dhidi ya Namungo, na Simba Sports Club wameweza kupata ushindi wao wa kwanza katika uwanja huo baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Namungo. Tuliweza kushuhudia kikosi cha Namungo ndicho kilichoweza kujipatia bao dakika ya 22 kupitia kwa Nziga Masabo Steve baada ya kuwachambua mabeki wa Simba Sports Club Kennedy Juma pamoja na Pascal Wawa na kupiga mkwaju safi kisha ukamwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande mwingine, moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia ni statistiki ama tactics ambazo ameweza kuzitumia kocha wa klabu ya soka ya Simba Didier Gomes da Rosa. Aliweza kufanya sabu zake tatu tu katika kipindi cha pili. Aliweza kumpumzisha mchezaji anayefahamika kwa jina aliweza kumpumzisha Meddie Kagere, nafasi yake akachukua John Bocco. Tukamshuhudia aliweza kumtoa Larry Bwalya akaingia Hassan Dilunga, kisha akamtoa Mzamiru Yasin akaingia Bernard Morrison. Ukiangalia sabu hizo zote basi zimeweza kuhusika na mabao matatu ambayo Simba waliweza kuadhibu Namungo, ambapo tuweza kushuhudia dakika ya 78 Chris Kope Mutshimba Mugalu aliweza kumalizia goli safi baada ya Shomari Salum Kapombe kupiga cross, kisha Chris Kope Mutshimba Mugalu akamalizia, lakini jitihada ilitoka kwa Hassan Dilunga ambaye aliweza kuingia sabu. Lakini kwa upande mwingine tukamshuhudia John Bocco dakika ya 84 aliweza kumalizia cross iliyopigwa na Chris Kope Mutshimba Mugalu na kupiga kichwa safi na kumalizia na kuipa Simba bao la pili, bao ambalo lilikuwa ni bao bora. Lakini tukirudi katika goli ambalo siku ya leo ameshinda Bernard Morrison, mchezaji ambaye aliweza kuingia akichukua nafasi ya Mzamiru Yasin, ni bao classic, unaweza kulifananisha na goli ambalo aliweza kushinda mchezaji Edinson Cavani katika siku za karibuni, kwa sababu aliweza kupiga mshuti katikati ya uwanja. Bernard Morrison goli lake huenda likaja kuchukua tuzo ya goli bora la mwaka, kwa sababu ni goli ambalo Bernard Morrison amelishinda mbali na amepiga katika viwango vya hali ya juu. Aliweza kuchop katika dakika ya 87 baada ya kazi nzuri kufanywa na Hassan Dilunga, na mpaka refa anapuliza kipenga chake cha mwisho, basi timu ya soka ya Simba ilikuwa ikiongoza bao 3-1 na sasa wako kileleni katika msimamo wa Vodacom Premier League wakiwa wamecheza michezo midogo kuliko timu zote za Ligi Kuu Tanzania Bara. Wamecheza michezo 26, sasa Simba wana alama 60 na wana alama 64 na zinafanya kuongoza Ligi Kuu Tanzania Bara. Masimu wao Yanga Sports Club wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 29, wana pointi 61. Dondosha maoni yako, goli la Bernard Morrison unalizungumzia vipi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, bye bye.